Mwanzoni tulikuwa tunafanya kazi katika mikoa, lakini kuanzia mwaka juzi mwezi wa 4, mkurugenzi wa mashtaka ambaye ndio mkuu wa ofisi hiyo DPP aliona ni vema kuwezesha haki hiyo, haki jinai, kufika mpaka wilayani, kusogeza haki karibu na wananchi. Hivyo Mheshimiwa Rais aliwezesha ofisi hiyo, hatimaye tukafanikiwa kufungua ofisi katika, na sasa hivi karibu robo tatu ya wilaya zote Tanzania tupo, na mkoa wa Mbeya tumepata bahati kwamba wilaya zote za mkoa wa Mbeya, Mbarali, Chunya, Kyela, Rungwe, ofisi ya mashtaka ipo. Ofisi ya mashtaka jukumu lake kubwa hasa kikatiba ni kuendesha mashtaka. Polisi anapeleleza, akikamilisha upelelezi anapeleka jalada kwa ofisi ya mashtaka ambao jukumu lao ni kusoma na kuangalia ushahidi na hatimaye kufanya maamuzi ya kushtaki au kuto kushtaki kutegemea na ushahidi. Hivyo basi jukumu hili la kushtaki ili liweze kufanikiwa linategemea zaidi ushirikiano wa wananchi. Wananchi mnategemewa kiasi kikubwa hasa katika upande wa ushahidi. Pale unapoenda kulalamika polisi, kazi haijaisha. Polisi atachunguza, atapeleleza, akishaleta jalada kwetu kwenye ofisi ya mashtaka, kesi ikaenda mahakamani, mwananchi utajulishwa kupitia summons au wito wa mahakama uje kwa ajili ya kutoa ushahidi. Hivyo wananchi tunawaomba, tunapopata taarifa au polisi anapokujulisha tarehe fulani utakiwa kufika mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi, tunaomba ushirikiano wenu. Mchakato wa haki ni mchakato endelevu. Hivyo hakuna mtu anaweza akatiwa hatiani bila kufikia ule mchakato halisi wa haki jinai. Hiyo ukiitwa kutoa ushahidi, tunaomba muonyeshe ushirikiano. Na ofisi hii imeweza kuboresha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hata sasa hivi shahidi ukifika kutoa ushahidi utakuja na tiketi yako na summons yako, umemaliza kutoa ushahidi, siku hiyo hiyo utalipwa nauli yako uliokuja na kurudia. Kwa hiyo tunaomba hayo yote yameboreshwa ili kuhamasisha wananchi kufika kutoa ushahidi, lakini isitokee tu kaenda kumsingizia mtu kwa sababu kuna hela ya ushahidi, nikitoa ushahidi nitalipwa nauli. Nenda kalalamike pale ambapo unaona umekosewa. Pointi yangu ya mwisho, upande wa Kambi Katoto, tumeona kwamba tangu tufike wilaya ya Chunya, Kambi Katoto kuna makosa mengi sana ya upatikanaji wa nyara, kukamatwa na nyara, nyama za pori, pembe. Kwa hiyo wananchi, makosa haya na adhabu kali. Kwanza faini yake ni kubwa, kwa sababu ukitiwa hatiani aidha ni miaka 20 au milioni 20. Milioni 20 kwa wananchi sisi wa kawaida ni ngumu kuipata. Hivyo wananchi wa Kambi Katoto tujiepushe na masuala mazima ya uwindaji usio haramu. Ukitaka kuwinda, fuata utaratibu, omba kibali, utapewa utaratibu wa namna gani wa kuwinda. Tuepukane na ishu za wanyama pori, mnanielewa? Tuepukane na masuala mazima ya wanyama pori. Unakuta ni mzee wa miaka 80 amekamatwa, ana nyama za ngiri, ana nyama za pofu, ana nyama za nyati, mzee wa miaka 80. Kwa kweli hata sisi ni binadamu, inatuia hata ni vigumu, unadili vipi na mzee wa miaka 80 kwamba akafungwa miaka 20 ni ngumu. Nadhani mnaona jinsi inavyokuwa ni ngumu utekelezaji wa sheria na vile vile kuangalia na mazingira mengine ya kibinadamu. Hivyo ile kuepuka hizo changamoto, wananchi wa Kambi Katoto ambao ndio hasa makosa hayo ya nyara yanatokea huku, tuepuke hizo nyama, tukale nyama za buchani, tukanunue nyama za ng'ombe, nyama za mbuzi. Sasa hivi sheria imekuwa ni kali mno na haina, ukikutwa na hatia kama nilivyosema ni miaka 20 au milioni 20, ambayo zote ni adhabu ni kali. Hivyo wananchi nawaomba tuepuke kipengele cha wanyama wa porini.
Jina naitwa Daniel Mwachipindi. Swali langu mimi naelekeza kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka. Mfano, mimi na familia yangu tumekaa kuandaa sherehe. Maazimio ya sherehe yetu tumesema kwamba wakaribishwa tuwalishe nyama pori. Sasa nitaka nijue, sijui hapo sheria inasemaje. Tumekula nyama za ng'ombe, sasa tumetoka nataka tule nyama ya porini. Sheria inatuambieje?
Usifanye biashara wala shughuli yoyote kwenye eneo ambalo lishawekewa marufuku, na usiseme wenzangu wanafanya.
Usiseme hivyo, kwa sababu siku mkija kukamatwa, wewe na hao wenzako mtaingia kwenye mkono wa sheria. Kwa hiyo usiige, na ikiwezekana kama kuna watu wanafanya shughuli kinyume cha sheria, wanafanya shughuli kwenye maeneo ambayo yamekatazwa, toa taarifa. Ukitoa taarifa umesaidia. Waliokataza sio wajinga. Tuko pamoja? Usiangalie wenzako wanafanya, kwa nini na wewe usifanye? Kwa hiyo tafadhali mfanye shughuli halali kwenye sehemu zilizoainishwa na msifanye shughuli zozote kwenye maeneo ambayo yamekatazwa.